Saini yake. Tutakwenda mahakamani kwenda kufungua kesi kwamba hii saini ya Mama Fatuma Karume imefojiwa. Umeelewa?
Nakupata.
Sisi tunamuuliza wewe unakwenda kufungua kesi, kwani wewe ndo Mama Fatuma Karume? Wewe ndo Abedi Mohamed Abedi? Au wewe ni nani katika kesi hii? Jina lako tunataka tulione hapa. Wewe ni nani? Mwachie mwenye mama kama kweli kaona ile swala tu, kama mama kama kaseviwa kule, kaona kaseviwa, mama ana mamlaka kuzungumza kwa mimi nimeseviwa, nimekuja mahakamani na nataka kuja kuona ile faili.
Lakini je, ni kweli zile saini zimefujiwa kama wanavyosema?
Hakuna forgery. Unaelewa? Mahakama inatupa sisi zile summons zipelekwe kwa court server ambaye wao wenyewe mahakama wamemteua. Namba hii hapa, huyu ndo court server, mpigieni simu, huyu ndo atakayepeleka hizi nyaraka. Sisi tunampigia simu na tunakuja pale na tunaelewana naye. Sawa bwana, safari zenu zote za ndani mimi nitafanya kwa kiasi fulani. Safari za nje ya Dar es Salaam mimi nitafanya kwa kiasi fulani. Tumelipa. Sawa? Na tumelipa sio kama nimelipa mimi Magoma, tumelipa ina maana kwamba sisi wanachama tusiopenda hiki kitu kinachofanyika cha ubaguzi, kutubagua, tumekutana, tumeelezana.
Mnabaguliwa vipi?
Kubaguliwa ni kwamba unapotengeneza katiba kama hii katiba yao, sawa bwana, alafu unapoagiza kwamba tawi inatakiwa liwe na wanachama 100, sawa bwana, lakini katika wanachama 100 watoke watano kama ndio wawakilishi kwenda katika mikutano, sawa. Nyinyi wote 95 salamu zenu mnatakiwa mzipeleke kwa hao watu watano. Sasa ukitizama hapa kiuhalisia wanachama wa Yanga ni hawa watano
Au 95
wapenzi, lakini wapenzi nao wanatakiwa wakalipie hela benki.
ni kushiriki.
Labda sempu ni wanachama, labda sempu iliyobandikwa pale ni wanachama, lakini hawa sio wanachama, hawa ni wapenzi. Wanachama ni hawa watano. Mkutano wa juzi waliofanya mkutano mwaka waliofanya uongozi uliokuwa madarakani, kuna matawi mengine yamezuiwa yasiingie wajumbe wao watano kwa sababu wanachama wenu hawakulipa ada. Angalia kizungumkuti kinachokuja hicho. Hao hao wabaguzi watubagua sisi tusiingie katika mkutano, bado wale waliobaki nao wewe wanabaguana na kule kule, nyinyi msiingie, hao viongozi hatuwajui, kwa sababu tawi hili nyinyi hamkutoa hela, hamkulipa. Tawi lenu halikulipia ada. Sio bwana, sio nyinyi wajumbe watano hamkulipia ada, kwa sababu wajumbe watano ndio viongozi wenyewe wa Yanga wale. Wale ndio wenye haki ya kuchaguliwa ndani ya Yanga, hawa watano. Hawa ndio wenye haki ya kuingia katika mikutano. Hawa wenye haki ya kuingia katika sherehe zozote za Yanga zinazohusishwa wanachama. Lakini hawa wengine wote hawa 95 hawa hawana ruksa kuingia. Sikuchagua. Sasa utakuwa mwanachama aina gani? Ugombei, uchagui, uchaguliwi, uingii katika mkutano. Umeelewa? Sasa sisi tunataka kuondoa huu ni ubaguzi, kwa sababu Yanga ina historia yake na ina njia yake. Sio bwana, tunahitaji wanachama wote tuingie ndani ya mkutano. Ukiweka wanachama watano watano unaweka mianya ya rushwa. Kinaweza kikawa kitu hapa kinatakiwa kipitishwe, Wewe unaweza ukawaonga wale wajumbe watano watano, hela yao ni ndogo tu kuwapa wale. Kama 20 20 unawapa wanakaa kimya katika ukumbi, Itafikia wakati watapata 100,000 moja, maana mimi nataka kuinunua hii klabu, mnasemaje? Wala kakubali, tupe hela. Kitu cha
Unahisi ndani ya klabu ya Yanga kuna rushwa zinazopita chini chini?
ni mazingira, yani kuwaondoa wanachama na kuweka wanachama watano watano ni kwamba hapo unajenga mazingira ya rushwa.
Okay.
Sawa? Hapa anti-corruption wanatakiwa, kitengo cha rushwa kinatakiwa kifanye kazi, kigundue hii Kifanye kazi kile kitengo, kwa sababu ni kitengo ambacho tumekiamini katika nchi yetu na kipo ndani ya katiba ya nchi. Kinatakiwa kifuatilie hii, sio kufuatilia hii peke yake, wafuatilie mahakamani. Je, wale wana haki ya kuchukua lile faili la mahakama kwenda kulichezea, afu unarudisha unasema hao wamefoji? Kwa sababu sisi na nyaraka zote za court server ambazo tunakwenda kuseviwa hawa tunawatuhumu wa nani wajumbe wetu wa baraza la wadhamini, tunazo zile kopi. Court server anakwenda kuwapa mahakamani kwamba jamani, huku mimi nimekosa ushirikiano, mama sikumpata, kwenda mpaka Zanzibar, lakini ushirikiano sikupewa. Sawa bwana, anarudisha majibu na kiapo kipo na mahakamani kipo. Tunakwenda kwa Jabiri Katundu, Jabiri Katundu kasaini summons ya mahakama, lakini bado katoa hoja zake za msingi, kaleta barua yake ya kujitoa kwenye kesi kutokana na afya yake kuteteleka. Amekuwa mtu mzima sana, mahakama wanayo. Unaposema wewe si tumesaini kwa Jabiri Katundu, hakusaini mwenyewe ila tumemsainia, ni kichekesho. Na ile ya kujitoa kasaini nani? Yes, kajiona kama ni mtu mzima, hawezi kusimama mahakamani. Na kesi ni hiari, uendelee na kesi au uache kesi, ni hiari yake. Alichokiamua yeye kakiamua kitu ambacho cha busara tu, kutokana na utu uzima na afya yake kuteteleka. Anaitaka Yanga, lakini sasa afya haihitaji Yanga. Vijana wangu, watoto wangu, na kuombeni, mimi nataka kupumzika katika masuala ya Yanga Afrika. Si kwamba siipendi, ila afya yangu
Haiko vizuri.
haiko vizuri, liko hivyo. Sawa? Mama hajafika mahakamani na wala hajasaini wito summons. Court server anapeleka ripoti ile mahakamani. Sasa wao wanachosema kwamba mama kasainiwa pale.
Hajasaini yeye.
Yani mama kasainiwa katika lile faili letu lile la kesi, ile summons nini ya kuitwa, kasainiwa pale, sio yeye mwenyewe alosaini. Wakati sisi tunajua kwamba mama hakuja mahakamani kwa sababu ushirikiano na court server umekosekana, hajafika mahakamani. Tunaona jana tu viongozi wamekwenda kumchukua, wamempandisha kwenye ndege, wamemleta mahakamani. Unaelewa? Sielewi wanachohangaikia, wasiwasi wao ni nini? Sawa? Sisi kesi ni ya kikatiba. Hii kesi kwetu sisi ni ya kikatiba. Sio bwana? Kwa hiyo sisi tunataka tufuate vile katiba inavyosema. Na ugomvi wetu sisi ulikuwa ni mdogo sana.
Ni upi huo?
Ugomvi wetu sisi ulikuwa katika hii rasimu ya katiba yao au tuseme minutes za mikutano za mkutano ule uliofanyika Yemen. Mkutano uliofanyika Yemen, viongozi wameleta mapendekezo kwa wanachama, tulidhie Yanga kuendeshwa kisasa. Sawa bwana? Tulizie wakarekebishe katiba. Hii ipo hapa, sisemi mimi kama Magoma,
Hiyo mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
si ndio? Sio kitabu cha Magoma hiki. Hii kitabu cha klabu, hiki klabu wenyewe ndio hizi agenda zao walizozitoa hizi. Sawa bwana? Hizi hapa agenda zao.
Okay. Ripoti operesheni ya timu 2020 2021.
Sawa? Wasiwe wavivu wanachama kusoma kitu ambacho wanachogaiwa katika mikono na viongozi. Mimi nimesoma nimegundua hii. Sawa? Hiki kipengele kipo katika namba 19. Ni 19 hii. Ni 20, kipengele cha 20. Wasome, wafungue kitabu wasome, waelewe.
Waelewe.
Ili nimeliona, halafu nikafungua nikaona kwamba katika nafasi zile za uongozi ambao katika wanachotaka wao kwenda kufanya marekebisho, nafasi za uongozi kusiwepo na mwenyekiti wa Yanga. Unaona bwana?
Vipi?
Awepo rais tu, asiwepo mwenyekiti wa Yanga. Sawa bwana? Kitu ambacho mimi nimekiangalia nikakikuta kwamba kitu kitatukosti hapo mbele baadaye. Kama tunaingia katika mifumo ya kisasa, ukiwa huna mwenyekiti Mtakaoathirika ni nyinyi wanachama. Sawa?
Sawa sawa.
Mtakaoathirika ni nyinyi wanachama.
Ni wanachama.
Wanachama wanabebwa na mwenyekiti. Sawa? Nakuja katika mfano wa nchi. Kuna rais wa nchi na kuna mwenyekiti wa chama.
Yes.
Unaona vitu viwili hivyo tofauti. Kama wao wenyewe ndio wamesimamia hivyo, kwa nini huku watoto wao wanaharibu haribu, huku wao wanasherehekea hili? Chama cha Mapinduzi hakina rais,
Kina mwenyekiti.
kina mwenyekiti, lakini nchi ina rais. Umeelewa? Na ndio maana sisi katika katiba yetu hii ambayo tulifanya marekebisho, si hatukuweka cheo cha rais. Rais katika nchi ni mmoja tu. Ukijaribu kukaribisha mapresidenti wengine wengine huku wa chini wa chini, ndio wao sasa wanatumia utemi.
Na engineer.
Ndio maana yake wanatumia nguvu sasa hivi.
Anatumia nguvu engineer.
Wanatumia nguvu.
Kivipi?
Si kama hivi. Wanapitisha katiba kiutemi utemi. Sawa bwana, katiba imekuja tu from nowhere katika mkutano haijapitishwa hii. Mkutano mmoja tu umekwenda kufanya marekebisho, lakini hatujaletewa tena katika kikao kingine kupitia marekebisho yale ya katiba. Tunaambiwa katiba imepita, imepita pita vipi? Sawa? Ufahamisho wa msemaji wa klabu Alisimba. Sawa? Alisimba. Maana sasa nasikia sijui nake Kamwe, si ndio bwana? Nilikuwa simjui.
Ally Kamwe.
Nilikuwa simjui kama babake alikuwa anaitwa Ally Kamwe. Si yule mpirani tulikuwa tunamuita Ali Simba kwa sababu alikuwa anakaa sana upande wa Simba na jezi yake nyekundu. Fulana zake akitia t-shirt zake nyekundu. Na imani yetu sisi katika mipira, ukishamwona mtu anakaa upande fulani na kavaa kitu fulani, sisi tunamjua yule kwamba si mwenzetu, yule mdudu. Kwa maana nimekuja kumshtukia yule kwa Azam. Azam ndo anaitwa Ally Kamwe. Ah, kumbe ndo huyo Ally Kamwe, Ali Simba ndo Ally Kamwe.
Wewe unamtambua kama Ali Simba.
Ehe. Ikaja Yanga wamemwajiri.
Kutoka kwa Ali Simba kwa Ally Kamwe.
Nikaona kutoka kwa Ali Simba sasa hivi anakuwa Ali Yanga. Yaani ina maana historia ya Yanga au hawa Yanga hawajamjua tu historia yake kwamba huyu ni mtu wa aina gani.